Kwani boss amewakosea nini? Mina alikuwa na wajali, alikuwa anawapa nafasi na uhuru, wei mmekatili maisha yake. Ni marafiki wanafiki, tunakula pamoja, unanisifia nikigeuka unateta. Kwa nini tusishirikiane kusukuma gurudumu la maisha? Binadamu hatujakamilika, madhaifu tunayo chungu nzima, nikikosea nieleke. Binadamu hatujakamilika, madhaifu tunayo chungu nzima, nikikosea nielekeze.
Samahani, unaweza ukatuonyesha mwili wa marehemu?
Inawezekana.
Oh, tuonyeshe.
Ah, dada, unaweza kutuambia nini kimepelekea kifo cha mmeo?
Yaani mimi mwenyewe pia sifahamu kwa kweli, maana asubuhi tumetoka tukaelekea kazini, lakini wakati narudi nikiwepo jikoni naandaa chakula, nilisikia ghafla akipiga kelele. Kwa hiyo nilipokuja kumtaharuki na kumtazama, yani nikakuta tu kalala ghafla. Niliposikiliza mapigo ya moyo, sikujua nini kinachoendelea, kwa hiyo sifahamu chochote.
Sawa. Ah, dada, kifo cha mmeo kinaonekana kina utata. Kwa hiyo itakuja ambulance kwa ajili ya kubeba mwili ili ukachunguzwe zaidi sehemu husika. Pole.
Kijana, wewe ndiyo mlinzi wa hapa, sio?
Ndiyo, mimi ndo mlinzi.
Unaweza kutuambia kipi unachofahamu kuhusu kifo cha bosi wako?
Mimi nahusika na vitu vyote vya nje na geti langu pale, ila vingine mimi sihusiki. Lakini kingine ninachokifahamu, bosi wangu na madamu wamekuja wakaingia ndani. Baada ya muda nilichokisikia ni ukunga, kakimbia kwa ndani. Baada ya kwenda kuangalia nikakuta bosi wangu amelala, ila hakuna kingine ninachokifahamu.
Mke wangu, haya mambo yanazungumzika, eh? Tuingie ndani tuzungumze, usiwafaidishe majirani.
Au majirani Acha wasikie.
Naomba unisikilize basi mke wangu.
Umekuja kwa mbwembwe mke wangu, mara nimekumisi leo, mara nimefanyije. Mtoto watu nimeingia ndani nikajitahidi kwa kila namna.
Maisha ni kuvumiliana na pia ndoa inajengwa na mimi na wewe. Usitegemee kwamba jirani atakuja kufanya kwamba uweze kujenga ndoa yako. Mimi mwenyewe naumia. Naumia. Naomba tukazungumzie basi ndani, tusizungumzie hapa nje.
Kweli? Nikisema tukiingia ndani yanaisha.
Tutazungumza tu yataisha.
Yaani ukweli, nyewe wanaume ndio mnaosababisha sisi wanawake tuchiti. Hata kama ulikuwa hauna nia kusaliti ndoa yako. Ila kwa raundi hii baba.
Tangishi alikuwa ni mgonjwa wangu kwa muda mrefu sana. Alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo. Tulimwandikia aende nje kwa matibabu zaidi, lakini kabla hajaenda nje ilimbidi awe anahudhuria kliniki hapa kila baada ya wiki 2, lakini imepita takribani miezi 6 hajahudhuria kliniki. Hilo ndio limepelekea kifo chake.
Asante kwa ushirikiano wako, pia asante kwa kulisaidia jeshi la polisi kukamilisha upelelezi wake. Kama jeshi la polisi litakuhitaji, naomba usisite kutupa ushirikiano wako kwa sababu kwetu ni muhimu sana. Asante sana. Mke wa marehemu yuko wapi?
Yupo msibani.
Kwa hiyo wewe ndio mwakilishi wa hii familia?
Yes.
Sio mbaya. Kwa ripoti ya daktari inaonyesha marehemu alikuwa ni mgonjwa na ugonjwa huo ndio umempelekea yeye umauti kumkuta. Kwa hiyo kwa sasa mnaruhusiwa kwenda kuchukua mwili kwa ajili ya mazishi. Poleni sana.
Asante.
Tangishi amewakosea nini? Tangishi amewakosea nini? Tangishi amewakosea nini? Ni marafiki wanafiki, tunakula pamoja, unanisifia nikigeuka unateta. Kwa nini
Pole sana mama, lakini uchunguzi wa askari na majibu ya daktari vimenishangaza sana.
Hapa kuna namna iliyofanyika.
Mama, una maana gani kusema kwamba kuna namna imefanyika?
Mwanangu Tangishi hajawahi kuugua ugonjwa mkubwa kiasi hichi, na ndio maana nasema kuna namna imefanyika.
Ndio maana hata mimi nashangaa.
Dokta, ukweli ni kwamba umenifurahisha sana. Umecheza kama Pele. Chukua ujira wa kazi yako.
Hivi kwa nini amenifanyia hivi?
Inakuhusu nini? Si ushapewa chako? Unaweza ukaondoka.
Kwani boss amewakosea nini? Mina alikuwa na wajali, alikuwa na wapa nafasi na uhuru, wei mmekatili maisha yake. Tangishi amewakosea nini?
Mpenzi, sasa nimerudi. Kama nilivyokuwa nimekwambia kuwa mimi nafanya kazi mtandaoni. Nilikuwa na mseti yule dada ambaye anasema kwenye simu, namba unayopigia haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye.
Panya, kwa nini wewe ni mwongo?
Mimi? Mimi? Ah, kipenzi bwana.
Ndiyo, wewe ni mwongo. Uliniahidi ukitoka mjini utaniletea kapiki kadogo kadogo.
Oh, pikipiki. Kipenzi, mambo ni mengi, nilikuwa nimesahau. Kwa sababu kama ulivyokuwa nimekuambia, Mimi nafanya kazi mtandaoni. Naamka saa 12 naenda kazini. Narudi saa 7 usiku. Nilikuwa sipati muda wa kutoka kwenda kuzura kutafuta, ila hiyo pikipiki kwa kuwa nipo hapa karibu nitakununulia. Mpenzi, kwa leo pokea zawadi hapa. Hicho kingine kitafuata hata kesho, kesho kutwa. Kea mpenzi.
Huyu anaitwa Panya,
Toto mashallah.
Jamani, asante.
kuishi maisha mazuri lakini uwezo hana, amebaki kuishi maisha ya kuigiza. Wapi panya? Nani kama panya?
Shamba boy.
Panya.
Emily, Tika yuko wapi? Mbona sijamuona hapa?
Tika sifahamu aliko. Na mimi nilidhani yuko hapa.
Amejitoa kwenye mpango.
Kivipi?
Amesema anaondoka na anaenda mbali kabisa kuanzisha maisha yake mapya.
Oh, halijaribika jambo. Inatakiwa kila mtu apate ujira wake wa kazi aliyofanya. Kuhusu Noni nimeshamalizana naye. Na pia ndo maana hamjamuona hapa. Kwa hiyo kaenda kufanya maisha yake na yeye. Baby, hii inakuhusu wewe.
Mwah. Asante sana baby.
Mailat,
Be.
huu mzigo wako unakuhusu wewe pia.
Asante madam.
Haupaswi kuchukua chochote.
Haukupaswa kufanya hivyo.
Huyu alikuwepo kwa ajili ya kukamilisha mpango tu. Kwanza huyu alitaka kuharibu mpango wetu.
Kwani hajachangia kukamilisha mpango?
Hajachangia chochote, mpango tuliupanga toka zamani.
Unamaanisha nini?
Yaani amekuja juzi tu, juzi tu afu tumpatie pesa zote hizi. Kweli inawezekana? Hamna kitu kama hicho.
Usimfanyie hivi, ungempatia haki yake. Na kama angeweka ngumu, tusingefika kwenye mpango pamoja.
Hapana. Nitakachokusaidia, shika hii 10,000. Ifanye kama nauli ikufikishe nyumbani kwenu, kwa sababu huna kitu chochote unachokifanya hapa.
Ni marafiki wanafiki, tunakula pamoja, unanisifia nikigeuka unateta. Kwa nini tusishirikiane kusukuma gurudumu la maisha? Binadamu hatujakamilika, madhaifu tunayo chungu nzima, nikikosea nielekeze.
Asubuhi haukuwepo nyumbani, ulienda wapi bila kuniaga?
Nilienda kwa rafiki yangu.
Rafiki yako nani? Nakuuliza wewe, rafiki yako nani? Eh? Hivi unadhani taarifa zako mimi sina? Mimi taarifa zako ninazo. Kuna wanaume wanaokusumbua sumbua, wanaokupayusha kichwa na kunyoosha kidole. Siku ukipata ujauzito, naomba usiulete hapa. Sawa? Wewe dogo wewe. Siku ukipata ujauzito, usiulete hapa, shwaini wewe.
Kwani boss amewakosea nini? Mina alikuwa na wajali, alikuwa na wapa nafasi na uhuru, wei mmekatili maisha yake. TANGISHI amewakosea nini? TANGISHI amewakosea nini? TANGISHI amewakosea nini? Ni marafiki wanafiki.